Kinachofanyika ni kwamba timu zishakuja on the ground na sasa hivi ni kumalizia malizia maandalizi ya kuweza kuzituma katika sehemu kadha wa kadha ambapo watakuwa wakifanya operesheni 24/7, masaa ya usiku, masaa ya mchana, kwenda katika zile sehemu ambazo kuna fisi ambao wanasumbua wananchi. Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa, sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa na sehemu zingine za karibuni ambazo tutakuwa kwa sababu teams ni mobile, zitakuwa zikizunguka huko na huko ile sehemu ambazo zitakuwa na tatizo zaidi. Mambo machache ambayo tuna washauri wananchi kuweza kufanya endapo atakumbana na fisi. Kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack. Na hiyo ni njia moja, na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front. Ana attack kutoka either upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo basi fisi anakuattack. Na njia nyingine ni kwamba fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka.
My name is Shadrack Mose, the Solicitor General of the Republic of Kenya, and we would
Everything is in the press, so it will be nice. Thank you.
Thank you.
We are conscious that in the National Assembly, there are about 4 bills now providing for the procedure for public participation. Those bills are drafted following requests by individual members and committees, and they are at various stages in the National Assembly. The Speaker of the National Assembly did instruct me as the clerk to look for a way of either harmonizing or drafting a separate piece of proposal that will speak to public participation, not just by Parliament, but also by the other organs in the national government, including the judiciary, of course, Houses of Parliament, and also the executive and its different organs.
This represents an important milestone in the legislative and democratic process. My office now assumes the responsibility of attending to the draft, the spruced version of which will in due course be returned for further vetting by the House. The rationale of the bill lies in the constitutional imperatives of inclusive, participatory, transparent, and accountable governance. We are called upon to further refine the draft with these principles in mind and taking into account all stakeholders' engagement and interests. On top of the list would be the jurisprudential match, which continues to enrich our drafting skills. In turn, the larger public interest and trust are accordingly achieved.
Kinachofanyika ni kwamba timu zishakuja on the ground na sasa hivi ni kumalizia malizia maandalizi ya kuweza kuzituma katika sehemu kadha wa kadha ambapo watakuwa wakifanya operesheni 24/7, masaa ya usiku, masaa ya mchana, kwenda katika zile sehemu ambazo kuna fisi ambao wanasumbua wananchi. Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa, sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa na sehemu zingine za karibuni ambazo tutakuwa kwa sababu teams ni mobile, zitakuwa zikizunguka huko na huko ile sehemu ambazo zitakuwa na tatizo zaidi. Mambo machache ambayo tuna washauri wananchi kuweza kufanya endapo atakumbana na fisi.
Kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack. Na hiyo ni njia moja, na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front. Ana attack kutoka aidha upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo basi fisi anakuattack. Na njia nyingine ni kwamba fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka.
My name is Shadrack Mose, the Solicitor General of the Republic of Kenya, and we would...
Everything is in the press, so it will be nice. Thank you.
Thank you.
We are conscious that in the National Assembly, and there are about 4 bills now providing for the procedure for public participation. Those bills are drafted following requests by individual members and committees, and they are at various stages in the National Assembly. The Speaker of the National Assembly did instruct me as the clerk to look for a way of either harmonizing or drafting a separate piece of proposal that will speak to public participation, not just by Parliament, but also by the other organs in the national government, including the judiciary, of course, houses of Parliament, and also the executive and its different organs.
This represents an important milestone in the legislative and democratic process. My office now assumes the responsibility of attending to the draft, the spruced version of which will in due course be returned for further vetting by the House. The rationale of the bill lies in the constitutional imperatives of inclusive, participatory, transparent, and accountable governance. We are called upon to further refine the draft with these principles in mind and taking into account all stakeholders' engagement and interests. On top of the list would be the jurisprudential match, which continues to enrich our drafting skills. In turn, the larger public interest and trust are accordingly achieved.
Kinachofanyika ni kwamba timu ishakuja on the ground, na sasa hivi ni kumalizia malizia maandalizi ya kuweza kuzituma katika sehemu kadha wa kadha ambapo watakuwa wakifanya operesheni 24/7, masaa ya usiku, masaa ya mchana, kwenda katika zile sehemu ambazo kuna fisi ambao wanasumbua wananchi. Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa, sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa, na sehemu zingine za karibuni ambazo tutakuwa kwa sababu teams ni mobile, zitakuwa zikizunguka huko na huko ile sehemu ambazo zitakuwa na tatizo zaidi. Mambo machache ambayo tuna washauri wananchi kuweza kufanya endapo atakumbana na fisi. Kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack. Na hiyo ni njia moja, na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front. Ana attack kutoka aidha upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo basi fisi anakuattack. Na njia nyingine ni kwamba fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka. Kinachofanyika ni kwamba timu ishakuja on the ground, na sasa hivi ni kumalizia malizia kinachofanyika ni kwamba timu ishakuja on the ground, Na sasa hivi ni kumalizia maandalizi ya kuweza kuzituma katika sehemu kadha wa kadha ambapo watakuwa wakifanya operesheni 24/7, masaa ya usiku, masaa ya mchana, kwenda katika zile sehemu ambazo kuna fisi ambao wanasumbua wananchi. Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa, sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa, na sehemu zingine za karibuni ambazo tutakuwa kwa sababu teams ni mobile, zitakuwa zikizunguka huko na huko ile sehemu ambazo zitakuwa na tatizo zaidi. Mambo machache ambayo tuna washauri wananchi kuweza kufanya endapo atakumbana na fisi. Kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack. Na hiyo ni njia moja, na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front. Ana attack kutoka either upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo basi fisi anakuattack. Na njia nyingine ni kwamba fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka.